Hey.
Kivipi?
Ani babangu mimi mzee wangu anamuita mjomba.
Ah, jamani poleni sana.
Asante.
Ila nasikia huko mtihani unavyosema eti kifo chake kinahusiana na mambo ya ushirikina.
Imesemekana Mama Husna na mwanae walikuwa wanarusha kitu kimpate Bahati. Bahati mbaya kikampata babu.
Ila ninavyosikia kuna siku Bahati alinihadisia kule huko kwa alikotoka huko wanahusiana, kuna mambo ya mizimu na mambo ya mizimu kina Bahati. Inawezekana ndio maana lilirushwa likamkosa. Wale wana mizimu yao.
Tushapoa.
Mama Husna, yule mtoto anatumia uchawi wa kusini na sisi tunatumia uchawi wa unyayo. Wapi na wapi?
Kwanza msave mkubwa alikupa kombola tu kubwa, kwa bahati mbaya likamua mume wako. Napokushauri, hebu tumwache yule mtoto, sawa?
Mama Husna, kama walivyosema Wasafi wenzetu, yule mtoto hatumuwezi, bora tuachane naye. Ulipewa kombola likamuua mume wako, leo hii litatumwa kombola lingine litakuja kutusambaratisha sisi sote. Yule mtoto bora tuachane naye, hatumuwezi.
Hayo wanayoongea Wasafi wenzio uwasikilize. Yule mtoto hawezekani. Tumeshafanya makombola na mtoto yule kashindikana. Kwa hiyo naomba umuache.
Sawa.
Lakini mama, saizi muda umeenda saa 8 hii. Mimi nawezaje kwenda peke yangu kule bondeni kufuata maji?
Pumbavu wewe. Saa hizi usiku nawezaje kufuata? Unawezaje kutoka usiku na kwenda chooni? Unatumia kitu gani? Tena ufanye haraka, mimi ninachotaka maji. Umenielewa? Nikitema mate yakikauka hujafika na maji, nitakukomesha.
Mama, nitaenda alfajiri mama.
Pumbavu mkubwa. Kwani mimi asubuhi sijaiona? Nyama wewe. Geuka.
Huko. Mama. Mama. Ananibana huku.
We. We ngedere wewe. Haya, shuka chini nenda kapande juu ya mti ulale. Haya, toka toka, shuka shuka haraka. Pumbavu, nenda kalale juu ya mti. Haya maharage mwanangu, fanya juu chini tu tuyamalize. Manake alivyotoboka. Na hivyo ndo bado ni shambani. Shoga huyu. Wananyorodoka nyorodoka pale. Nyorodo nyorodo.
Mama, chakula mmeniwekea wapi eti? Maana nimeangalia jikoni sijaona chakula.
Chakula mwanangu Kimeisha, tumekula chote. Sasa umeona huo mtandio wako? Umeuona huo mtandio? Chukua, unautia maji, unakatia nyanya, kitunguu, ukiweka na chumvi, mwanangu, ni mtamu. Hujajaribu? Nenda kafanya hivyo. Sawa? Nenda.
Mama naona maneno.
Kiamu. Chakula mama umeniwekea wapi? Yeye alikuwa wapi kuweka? Ya Mungu Kazidi. Yaani huyu hapa nikwambie kitu. Hana muda, ataondoka mwenyewe. Hasa hapa anakaa anakalia nini? Au ndo hicho kiti.
Yaani wewe mama wewe acha navyoombea si haondoki.
Yaani kila tunavyofanya tubinukie huku, tukimbilie kule. King'ang'anizi.
Ehe, Kobelo. Niambie rafiki.
Safi. Mimi kitu ambacho nilikuwa nataka nikufahamishe ni kwamba nilikuwa nafikiria kwamba siku mbili hizi nirudi nyumbani.
Unarudi kijijini.
Yaani namaanisha kwamba si kwamba kesho au kesho kutwa labda nitaondoka, ila
Kwa hiyo kijijini unarudi kwenda kusalimia au make sijakuelewa vizuri.
nafikiri mwezi ujao au kabla ya miezi miwili nataka nikajaribu maisha ya nyumbani kwanza.
Sasa Kobelo rafiki yangu, watu wanatoka kijijini wanakuja mjini. Wewe unatoka mjini unarudi kijijini. I see. Hapo unanichanganya kidogo. Kwa nini usiendelee kukaa hapa hapa? Utatoka tu. Kwa sababu watu wengi sana watu tunakaa nao na wametoka. Umeona? Kwa nini unarudi kijijini sasa?
Hapana, mi nilikuwa na wazo, yaani hata kama akienda kijijini haimaanishi yani kwamba ndo aende moja kwa moja, yaani aende, kama maisha yakizidi kuwa magumu anaweza kurudi na tukampokea kama zamani.
Ya, hata mimi nilikuwa na wazo kama hilo, lakini sijui akatuambia kwamba yeye anaenda kijijini moja kwa moja.
Labda hapo nibadilishe kauli. Ni kwamba baada ya miezi miwili mimi nitaenda kujaribu maisha, lakini kama nikikuta maisha yangu bado ni magumu kule, nitarudi tena kuanza maisha mapya huko.
Basi haina shida. Muda wote, time yote unaweza ukarudi, kwa sababu kwa sisi yani kuwa na amani yani. Yeah. Basi usihofu kuhusu hilo.
Embe dodo, embe dodo,
Limelala mchangani,
embe dodo, embe dodo,
limelala mchangani, wahuba na mazoea, uwe wangu wa milele.
Wahuba na mazoea, wangu wa milele.
Wahuba na mazoea, uwe wangu wa milele.
Kobelo, ndugu yangu,
Hebu shuka kwanza wewe.
kaka Kobelo, ndugu yangu, ndugu yangu Kobelo.
Kaka.
Za siku.
Safi tu. Kaka, kweli nimeamini mjini hakumkatai mtu. Yaani kaka uko kimwendo kasi tu, kimwendo kasi tu.
Bwana.
Haki ya Mungu mbona?
Nimeamua kurudi.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Yaani kaka sipati picha. Yaani mtoto Bahati kama akakutia kwenye mboni za macho yake. Sijui itakuwaje.
Hivi Bahati yupo?
Kobelo, Bahati aende wapi? Bahati anakusubiria wewe tu kaka. Wewe tu. Tena kaka, nakuomba huyu mtoto umchukue. Kaka, huyu mtoto mchukue. Huyu mtoto anateseka. Tena huyu mtoto anateseka kwa mengi kaka.
Itanibidi nimchukue. Kwa sasa hivi nimerudi na maisha yangu yote yatakuwa hapa. Sina budi kumchukua Bahati.
Kwa hiyo kaka unachukua chombo. Kobelo na hatari wewe. Kobelo, mchukue mtoto. Leta begi nikusaidie.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kulala polisi.
Na kipindi chote hicho uko polisi, mimi naye yuko wapi?
Unajua kuna usemi unaosema kwamba damu nzito kuliko maji. Lakini kwa kipindi hiko usemi huo ulipingana na ule unaosema kwamba penzi ni kitovu cha uzembe. Mima alishindwa kabisa kunisaidia.
Pole sana Kobelo. Mimi nashukuru tu kwa vile umerudi ukiwa salama tena kwenye kijiji hichi. Kwani wewe ndo msaada wangu uliobakia Kobelo. Hakuna mtu mwingine anamtegemea zaidi yako. Kwa sababu ndio hivyo matatizo yalitokea yakapelekea mpaka baba yangu kufariki. Na yule mama naishi naye pale ananinyanyasa. Yaani ananiamsha usiku saa 8 niende nikachote maji. Wakati mwingine mpaka nakufuru Mungu. Kwa nini aliamua kumchukua mama wangu mapema na kuniacha mimi mwenyewe? Kwa nateseka Kobelo. Napata tabu sana pale nakokaa. Nateseka sana Kobelo.
Maisha yangu kwa sasa nimeamua yawe hapa kijijini. Hapa kijijini ndipo ilipo nafasi yangu mimi. Naahidi nitakuchukua na nitafuata taratibu zote za ndoa. Nitakuchukua ili tuweze kuishi wote.
Kweli Kobelo?
Ndio.
Nitashukuru sana.
Nakupenda sana Bahati.